Yes, bana, it is another beautiful day hapa, yani beautiful day hapa. Tarehe 1 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2019 tumekutana kwa mara nyingine tena ndani ya chaneli yetu pendwa kabisa. Yes, mimi nisema asante sana kwa wewe ambao umeichagua chaneli hii kwa miongoni kati ya chaneli ambayo inakuwa inakuletea matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza ndani ya Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, unaichungulia kwa mara ya kwanza kabisa alafu bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so muda ndio wa kufanya kulibonyeza hilo neno, and then inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Ukifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yako kwa uzuri kabisa. Vile vile usiwe mchoyo bana, ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unaishi na wao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao watakuwa wanapata matukio yetu mbalimbali punde ambapo yanakuwa yanajitokeza. Unajua zile yes, point ya msingi pia bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, and then inatokea alama ya kengele nayo pia wanaibonyeza. One more time, 1 mwezi wa 5 2019. Right, tumeuanza mwezi kwa design ya utofauti kabisa. Mapema sana asubuhi mezani bana, nikasogezea story ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea Tanzania. Namzungumzia Ali K Faridi, Ali Kiba, miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kunako game ya muziki wa Bongo Flava katika ukanda wa Afrika na nje mipaka ya Tanzania ama nje mipaka ya Afrika, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Mimi nisikuchoshe sana story ambayo niko nayo, tunafahamu kwamba Alikiba ameachia ngoma yake juzi kati hapa, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Mbio. Yaani ninapozungumza na wewe nao mpaka saa hii ina viewers milioni 1 na ikiwa on trend, yani on trend namba 1. Ukumbuke kwamba imeweza kuitoa trend ya ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la The One, imetolewa na sasa hivi ipo ngoma ya mtu mzima Alikiba ikiwa ina siku 3 mfululizo tokea imeingia trend, yani mpaka nazungumza saa hii imemaliza siku 3 na mpaka leo ni siku 3 ikiwa trend namba 1 katika channel ya YouTube, unajua zile yes, lakini pia ikiwa na viewers milioni 1. Yes, kitu ambacho nakizungumzia, Alikiba anabaki kuwa msanii mkubwa, naweza kusema hivyo, ama nguli wa muziki wa Bongo Flava. Unajua ukali huo unaoneshwa hapa. Yes, tumepata vitu fulani hivi ambavyo Alikiba akiwa na crew yake ya King Music Records wakiwa nyumbani, ambapo tumesikia melody ya Alikiba, tumesikia melody za wasanii tofauti tofauti ambao wako chini ya lebo ya King Music Record. Unajua zile yes, Alikiba tumesikia melody yake the way ambavyo alikuwa na try, yani ana try kuimba ile nyimbo ya Alikiba ya Mbio, unajua zile yes, amepita mule mule ambako amepita Alikiba, lakini kwa sababu Alikiba ni king akasema ngoja niwaoneshe kile kitu ambacho mimi nimekifanya kwenye Mbio, akapiga live kabisa wakiwa sitting room. Right, so nimeamua nikusogezee moja kati ya kitu ambacho amekifanya Alikiba live kabisa, lakini pia ukiachilia tu kwa upande wa Alikiba, naye pia Abdukiba hakuwa mbali, akaja akapita mule mule ambapo amepita kaka yake, right? Oh, Ketuga naye akaja akapita humo ndani, unajua zile yes, Ketuga naye kaua kinyama nyama, kapita mule mule kwenye ngoma ya Mbio ya mtu mzima Ali K Faridi Alikiba. Yes, nimekusogezea baadhi tu ya vipande ambavyo hawa miamba au hawa jamaa wameonekana wakiwa wanapita mule mule ambapo amepita Alikiba. Right, hivi hapa vipande vyenyewe.
Moyo unanena, moyo unanena,
Mbio, oh, oh, mbio.
miswezani na wewe. Oh, oh,
Are we still dating? Mana weleweki au ndo nimechokwa, mana nimetekwa,
oh. Yep.
nawaza na kufikiri, majibu sipati, moyo unachosakiri kwa mapenzi ya kufosi, kudanga pasipo thamani kwangu tabani si sawa, ni bora unipe mlungi wangu nitafune.
Yo.
Misweza ah,
Nani nawe, moyo unanena, moyo unanena,
mbio oh oh, mbio oh oh, mbio
miswezani na wewe.
we oh, moyo unaenda ah, ah, misweza.
Moyo unanena, moyo Sulima.
Tokuwa nikifika nyumbani kwako, aibu nilopata ni kubwa sana. Ahadi nilopewa ilivunjwa, oh, hata bila kosa. Ulinipa ahadi tukutane kwenu, nikitumaini nimewahi. Nilichopata kwako ni matusi, oh, na dharau tele. Ungenieleza ukweli Solima, kuliko kunidanganya, oh. Najuta kuitimiza ahadi, oh, ambayo si ya kweli. Ungenieleza ukweli Solima, kuliko kunidanganya, oh. Najuta kuitimiza ahadi, oh, ambayo si ya kweli.
B O O O B O O O B O. Yeah, B O O O B O O O B O B O O O B O B O. I was still dating, wanaoeleweki ama ndo nimechokwa ama umetekwa, mimi nawaza na kufikiri, majibu sipati, na moyo unachosha akili kwa mapenzi ya kufosi, kupenda pasipo thamani kwangu tabani sio sawa, ni bora unipe moyo wangu nifiche, mimi siwezani na wewe.
Ndio.
Yes bana, siku zote tunaaminigi kwamba ubora wa muziki ama ukitaka kufahamu kwamba mtu ambaye anaujua muziki kwa ufasaha kabisa, muangalie tu anapokuwa anaimba live. Yaani hapo ndo utatambua na kugundua kwamba kumbe huyu mtu anaufahamu muziki. Yaani achilia tu mbali na ile unapanda jukwani alafu unaimba huku unafuatisha CD. Ukanjanja kanjanja mwingi unakuwa unatumika. Huu ndo muziki ambao tunautaka. Ukiona msanii ana uwezo wa kufanya kitu kama hiki live band kabisa, hivi kitu kinatoka kwenye kichwa chake huku gitaa inapigwa, huyo anatakiwa umpa heshima zake kabisa za muziki wa Bongo Flava, kwa sababu kitu ambacho anakifanya ni kitu ambacho kuna baadhi ya wasanii ambao wana majina makubwa lakini hawawezi kufanya hivyo kama ambavyo anafanya Alikiba, kama vile ambavyo anafanya Kituga, kama ambavyo anafanya Alikiba. Right, so wasanii wengi sana Bongo Tanzania imekuwa ni tabu sana kuimba live band. Yaani kama wewe ni mfuatiliaji wa muziki wa Bongo Flava utakuwa unakubaliana na mimi kwa asilimia 100% kabisa. Wasanii wetu wa Bongo Tanzania kuimba live band imekuwa ni tatizo kubwa sana, ni tatizo kubwa sana, na ni kitu ambacho wanatakiwa wajifunze. Unajua, yes, ni kitu ambacho kitawapeleka mbele zaidi na kitawafanya picha yao ya muziki wa Bongo Flava ule ambao wanaofanya ukiimba live utakupeleka to the climax kabisa kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yaani ile miziki ya nyuma ile ambayo tulikuwa tunaimbaga tunatumia CD waiache and then wadili na kuimba live, itawasaidia sana kwa sababu sasa hivi mtu yoyote ambaye anatoa kiingilio kwa ajili ya kwenda kuangalia show ya mtu anatamani kuona the way ambavyo anaimba live, kwa sababu ukisema kwamba naenda kutoa hela yangu alafu nakuta msanii ameshika mic alafu mic yenyewe ameweka off, unajua zile, yes, anajifanya anafuatiliza nyimbo alafu nyimbo kule inalia, so as kama ananiibia tu hivi. So nikikuta msanii anaimba live kabisa, naamini hata kile kiingilio ambacho nimekitoa kwa halali kabisa. Yes, Alikiba akiwa na King Music Record oyo umefanya yao bana kwenye sitting room. Mimi nimekusogezea kama vile ambavyo umeona, unajua zile, yes, moja kati ya wasanii ambao pia wanasifika kuwa miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kunako muziki wa band, wanapokuwa live band wanaimba. So unanipata kwa uzuri kabisa. Yes, mimi nisikuchoshe sana. But now let me sign out next time. Bye bye.